African Princess, pole kwa performance kubwa ambayo umeifanya kwa leo.
Asante mpenzi.
Unapata experience gani? Ni performance yako ngapi kufanya show kubwa kama hii?
Zipo nyingi, nimeshafanya nyingi. Experience huwezi kuzoea jukwaa. Kila siku unavyofanya kazi ndivyo vitu vipya vinatokea. So nimefurahi. Sijategemea, sijawahi kufanya show Mbagala.
Je, kufanya show Mbagala, mapokezi yake umeonaje?
Sijawahi kufanya. Makubwa sana.
Ngoma gani imeamsha sana?
Zote.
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 Umeimba na mashabiki. Umepata shavu la kuzindua hii ya Halo Pesa. Wewe kama msanii wa kike ambaye unafanya muziki wa Bongo Flava, ni kitu gani ambacho kiongezwe kwa watu ambao wanafanya career kama yako kwa ajili ya kupata michongo kama hii?
No, kila kitu ni mipango ya Mungu na kila mtu anafanya in perfect way kabisa, wala siwezi kusema uongo. Haya mambo ya madili yanatokea, inategemea tu na the way msanii kwa kipindi hicho na nyimbo yake na nini anafanya na una, yani hivyo, lakini sio kama mtu wasanii wengine waongeze kitu sio nini, hapana. Ni bahati.
Kupata dili kama hii inaongeza nini katika muziki wako? Inaweza kufanya ukawa busy zaidi kufuatilia madili kama hii au nafasi kwenye muziki iko pale pale?
Kiukweli vitu kama hivi kwenye muziki sisi especially endorsement ni vitu vya muhimu sana kwa sababu hatufanyi show kila siku, umeelewa? Hizi ndo mambo ambazo zinatufanya sisi tuendelee kuishi. So ni muhimu sana kwenye muziki wetu na inaongeza thamani kwenye profile yako kwa sababu hii ni kampuni kubwa ya simu imekuamini ufanye nayo kazi, sio kitu kidogo.
Ni dili yako ngapi kuipata?
Deal kubwa kama hii ni kama ya tatu.
Ya tatu. Unaweza kuzimanage zote vizuri na bado uko nazo mpaka sasa.
Yeah.
Mafanikio ya endorsement na muziki yapi ni bora zaidi?
Endorsement.
Endorsement. Na unategemea kupata endorsement nyingi zaidi.
Yeah, zipo nyingi. Kuna nyingine ndio tuko kwenye mazungumzo, zipo nyingi, namshukuru Mungu. Yeah.
Okay. Kuna tuzo ambazo zinaendelea nchini Marekani ambazo zitafanyika nafikiri mwezi wa 10 ya umekuwa nominated pale. Tutegemee kitu gani?
Tuombe Mungu, haya mambo ni ya kumwomba Mungu, lakini kazi zinaonekana na tunafanya vizuri, tunajitahidi na tunashukuru muziki wetu wa Tanzania wanaona tunafanya kitu. Kwa hiyo tuombe tu Mungu turudishe, kwa sababu kuna mimi, kuna kina Diamond, kuna Vanessa. Yeah. Kwa hiyo tunaomba Mungu wa Tanzania hata at least kati sisi wote turudishe tuzo nyumbani.
Yeah. Unaona jinsi ambavyo mnapata nafasi ya kushiriki kwenye tuzo inastahili au kitu gani kiongezeke, au Watanzania washabiki wa muziki wenu waongeze kitu gani ili muwe kuwa nominated zaidi?
Tuko nominated kwa sababu ukizingatia tuzo ambazo zimetangazwa kubwa za sasa hivi tupo wa Tanzania. So Watanzania wanatusupport sana. Tuzidi tu kuvote nini ili tu kila siku tunavyorudisha tuzo turudishe hivyo hivyo.
Yeah. Umekuwa ni msimu wa kwanza matamasha makubwa na ngoma yako hatujasikia umetoa ngoma nyingine mpya kwa sasa. Tutegemee ngoma mpya kwa ajili ya kufanya performance kubwa kwenye matamasha ambayo yanategemea kuanza hivi soon.
Lazima, lazima.
Yeah.
Yeah.
Kiacha hii ambayo umeitoa saizi ambayo inaitwa NINOGESHE.
NINOGESHE.
Collab yako na wasanii wa nje bado imekuwa sio kubwa. Tumeona nyimbo moja tu ambayo umeifanya na Willy Paul Msafi Njiwa, na ni ngoma ambayo inaenda kwa sasa. Tutegemee ngoma nyingine ambazo umefanya collab na wasanii wa nje.
Tutegemee, yeah.
Yeah. Umefanya na msanii gani?
Siwezi kusema kama vile nilivyofanya na Willy Paul imekuwa ni yeah, yeah, zipo.
It's surprise. Tutegemee ngoma kubwa pia lakini. Okay. Kumekuwa na swala la kiki katika mziki. Tutegemee kwamba labda unaweza kufanya kitu kingine cha ziada kwa ajili ya kusogeza mziki wako pia.
Hapana, mimi sijawahi kufanya kitu cha ziada kusogeza muziki.
Yeah.
Nashukuru Mungu nikifanya inaonekana ni kazi na nikafanya na inaenda. Kwa hiyo ni kazi tu.
Yeah. Yeah. Kidini umeokoka?
Sijaokoka ila nampenda Mungu.
Yeah, kuna picha moja ilionekana uko kwenye maombi ya ndani sana. Nini kilikupata?
Mimi siku zote niko hivyo hivyo. Nikienda kanisani ndio hivyo hivyo nilivyo.
Na kwa ni picha ya kawaida tu ambayo walipata, lakini uko hivyo hivyo.
Niko hivyo hivyo.
Thank you Nandy.
Asante sana.
Asante sana.